Inapofikia hatua wale wasiomwamini Mungu wako wanafanikiwa kuliko wewe unayemwamini Mungu, inavunja moyo kibinadamu, inakatisha tamaa. Unapoona wewe uliyeokoka upati watoto ambao hawajaokoka wanatoa mimba za kutosha na wanaendelea kuwa na watoto. Unapoona wewe wasiookoka wanafanikiwa, wewe hufanikiwi na umeokoka. Sikiliza, ni rahisi sana kuhisi Mungu hayupo. Mungu anapokaa kimya kwenye maisha yako, haimaanishi kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Anasema ujapopita katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Isaya 43 mstari wa 2, nitakuwa pamoja nawe. Maana yake ni kwamba utapita kwenye mito, utapita kwenye maji. Tofauti yako ni kwamba changamoto zinakuja, lakini changamoto hazitakuua, ila zitakuja. Utapita kwenye moto, maana yake moto utakuwepo, lakini tofauti yake ni kwamba hautateketea wala hautaungua. Ila Bwana anasema nitapita na wewe, lakini utaona kama vile uko peke yako. Lakini nataka nikwambie, wakati mwingine Mungu anapokaa kimya, anaiangalia imani yako, anaimarisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe.